Nimwombe Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Mungu mwenye nguvu sana. Naomba neno la leo likawe msaada katika maisha yetu, likatusaidie nam likatuvushe. Naomba ule ufahamu wako Mungu ukapenye kila kwenye nafsi. Ninafungua kila aina ya nafsi iliyokuwa imefungwa isipate neno lako, eneo la akili, eneo la maamuzi na eneo la hisia liachiwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uvivu ya kutokusikia neno la Mungu, ondoka, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu yako na miujiza yako Mungu ikafungua ufahamu kabisa. Neno la Mungu ambalo ni mbegu likaingie ndani ya msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Na walio wagonjwa, naomba uzima wako Yesu, usimwache hata mmoja katika jina la Yesu. Wengine ambao hawapati usingizi, wengine hawalali, wengine wanaumwa, nguvu yako na uponyaji wako Yesu, kwa yeyote anayesikia apokee uzima kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mateso, ondoka, huna mamlaka katika mwili huo kwa jina la Yesu Kristo. Na ukaribisha Yesu katika kipindi hiki, ukatusaidie na ukatuvushe katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.
Naam, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Naam.
Sasa tulikuwa na hayo masomo tukajifunza na somo ambalo tulikuwa tunaligusa.
Ndio.
Mfano juzi tulimgusagusa kidogo Yuda Iskariote tukamgusa kidogo, kamuona Yuda alivyokuwa muovu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio historia ya Yuda. Nadhani sijui nije nifanye nianze historia ya mitume wote kuanzia wanazaliwa tumboni, mama yake alikuwa nani, baba yake alikuwa na, mpaka anapokutana na Yesu, kwa sababu watu wanaona tu yani pale anapoanza kuwa na Yesu.
Naam.
Kumbe kuna watu kabisa walikuwa na tabia kabisa kihelehele kama Petro. Attitude yake ya kutangulia mbele, unaona.
Ndio, ndio.
Ehe, sasa wale tukiwajua vile, alafu tuende mpaka walipouawa, nani aliwaua?
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hapo tukifika kwenye nani aliwaua inatakiwa turuke, kwa sababu utajikuta dini yako ndio imehusika kuwaua.
Ndio. Imehusika kuwaua.
Sasa tutakuwa tunachonganisha. Unaona, dini, kuna dini zipo hapa ulimwenguni.
Mm.
Unajua kuna watu wengi kumbe hawajui vyanzo vya dini. Dini zilianzia wapi? Huyo mtu alimalizaje mpaka anakufa?
Mm.
Wanajua tu alipoanza basi. Mtume Paulo anasema hivi, imani nimeilinda. Cha pili vita amevipiga, alafu mwendo ameumaliza.
Mm.
Maana yake alipoanza imani walitaka kuibadilisha, lakini wakashindwa. Unaona, wakafeli. Aliilinda nani? Mtume Paulo, sio Yesu. Mtu anapotaka kuharibu imani, unatakiwa kuilinda nani? Inapoharibika imani ni wewe umeachia. Moyo wa mwanadamu unalindwa na nani? Na Mungu na wewe. Na wewe. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo wewe.
Moyo.
Sasa mtu analinda gari, ukiwa na hama moyo unaishia kwenye hama. Ukiwa na mke mzuri moyo unahamia kwenye nini?
Sasa mahali nini sio hazina yako ilipo na
Hazina yako ilipo ndio moyo wako. Sasa hazina inapoongelewa maana yake hela.
eh, ndio. Mm.
Ndio maana unaona mtu akiwa na milioni mfukoni, akipita Kilombero hawekagi mkono moyoni, anaweka huku nyuma ya wallet.
Anaweka kwenye mfuko.
Sasa maana yake moyo unahamia nyuma ya wallet.
Ndio.
Wanaume wanapenda kuweka wallet huku nyuma. Sasa huko ndo naona moyo unahamia. Sasa moyo utakiwa ukae hapa kushoto kwa nini? Kwa kifua.
Mm.
Sasa leo hii mtu anauhamisha moyo mpaka unarudi huko na makalio.
Mm.
Kosa. Sasa hayo ndio. Sasa nataka tujifunze vizuri mambo ya ufahamu.
Mhm.
Unipe kitabu kimoja tu sasa, kile ambacho tulikuwa tunakigusa, tunakigusa, tunaondoka. Tunakigusa kidogo, tunaondoka tena. Hebu nipe kitabu cha Mwanzo 6. Mwanzo 6, 6.
Sawa.
Mwanzo 6.
Sawa.
Sasa kwanza kabla ya Mwanzo 6, si kipindi kile nilikualikaga kwenye maombi yale ya nini ya ushirika mtakatifu.
Nitafutia ndio. Eh.
Sijui ulikimbizwa na nini?
Ile ya kufunga ile
Sasa ya kipindi hiki ni ya siku chache, siku 7 tu.
siku 7 kufunga.
Siku 7 sasa sijui kama unajua hata mwili unao. Kila siku unakula, asubuhi unakula, mchana. Sasa wewe hujulikani umefunga.
Ah, mimi sijui kwamba nakiri udhaifu lakini sijui.
Sasa hiyo itakuwa unaruhusiwa, unaweza kunywa maji pia jioni.
Maji tu.
Vimiminika, hata maziwa utaruhusiwa.
Ah, okay.
Lakini usile maandazi.
Ah,
Na mahindi. Sasa tarehe 17 kuna jambo, 19.
maji peke yake.
Kuanzia 19 tutakuwa na siku 7. Hapo ndipo sasa unaona, hapo ndipo kwenye siku sasa yanaandaliwa. Tutakuwa na maandalizi, tutafunga na kuomba siku 7 hela.
Siku 7.
Hauwezi ukafa. Yaani hiyo siku ulinikimbia kwa sababu ya kufunga au kukimbiza nini? Mbona huwa
Ah, mimi ni mfungo tu. Mimi waga ni muwazi, sijui nakiri udhaifu sijajua yani
yaani kuanzia umezaliwa hujawahi kufunga.
katika maisha yangu Mungu ni shahidi, nimefunga siku moja tu, tena na yenyewe sio uaminifu, maana nilikuwa nafunga afu na wazia ule muda wa kufuturu ufike jioni.
Nao ni 12 tu.
Ni masaa 12 tu hayo, sijawahi yani, nimeshindwaga nikifunga ikifika saa 6 saa 7 naumwa.
Network inaharibika.
Ah,
Sasa kipindi hiki na kualika na wewe.
nitaomba Mungu anisaidie katika hilo.
Sasa napokualika wewe, si ndio kwa niaba ya wale watu.
Eh,
Tutakuwa na maombi kuanzia tarehe 19 hiyo siku 7.
mhm,
Sasa unahesabu kuanzia tarehe 19 mpaka hiyo siku.
mm,
Hayo maombi yataunguruma na tutaendelea kuyatangaza ili watu wajiandae.
mm,
Sasa hapa ndipo kuna ukombozi. Ndio maana hiyo kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza nao mstari wa 18 mpaka 19. Hapo hatuenzi kushiriki furuto.
mm,
Unajua watu hawaelewi. Furuto ni furuto.
mm,
Inatoka kwenye kampuni la Fruto.
mm,
Fruto sio damu ya Yesu.
mhm,
Wapi uliwahi kuona damu ya Yesu? Fruto ni fruto. Ukiita fruto maana yake sio damu ya Yesu. Lakini ikiombewa maana yake sasa unapoibariki maana yake haitwi fruto sasa, inaitwa damu ya Yesu.
mm.
Kwa sababu inageuka sasa.
Damu ya Yesu. Mm,
Ndio maana mtu unaona maji, unachota maji ya chemichemi.
mm,
Ukichota maji ya chemichemi maana yake unapoyatumia, maana yake sasa hayaitwi maji ya chemichemi, yanaitwa maji ya uzima, kwa sababu ndani ya yale maji uzima umeingia.
mm, mm,
Ndio maana unaweza ukaona watu sasa ukiita fruto, unauza fruto, maana yake ni fruto tu kawaida.
mm,
Sasa hayo maombi taendelea kuyatangaza na kuhamasisha watu ambao huwa wanasumbuliwa na njaa kama ndugu yangu.
mm.
Sasa hiyo tumbo nitaliombea mimi, lazima nikuone kipindi hiki.
Amina.
Lazima tuvuke wote.
Sawa.
Sio nanisomea somea Biblia tu basi.
Sawa. Niko tayari.
Naam.
Naam.
Sasa jiandae sasa, waambie mwili bwana, we mwili niachie na mimi.
Niachie na mimi nipate hizi baraka.
Ni nakutiisha sasa kwa jina la Yesu.
Mm.
Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa. Takuwa na maombi hayo siku ya hitimisho lenyewe ndio takuwa na meza ya Bwana. Sasa tutakunywa damu ya Yesu na mwili wake Yesu. Kula mwili wa Yesu ndio hapo utaona sasa.
Mm.
Hapo kiwepo wewe mwenyewe ndio utashuhudia kwamba kumbe damu ya Yesu inakomboa.
Yeah.
Inakomboa. Ndio maana utaona hawa watu wanaokudanganya, oh, toa sadaka ya ukombozi, utajua hawa waongo.
Mm.
Sadaka ya ukombozi ya wapi? Maana yake ukitoa sadaka ya ukombozi, maana yake tafsiri hivi unaweza ukajikomboa. Alafu unaudhihirishia umma kwamba Yesu hakufa, hana faida yoyote ya kufa kwake.
Mm.
Maana yake wewe unaweza ukajikomboa. Sasa wewe hiyo ndo wanaharibu sasa. Yaani hii ni moja ya roho ya mpinga Kristo kudhihirisha kwamba Yesu ili akukomboe lazima asaidiwe na hela yako. Si unaona kitu hicho sasa?
Naam.
Naam.
Mhm.
Sasa hebu nisomee kitabu cha Mwanzo 6 uanzie 1.
Mwanzo 6:1.
Mwanzo 6 kuanzia hiyo 1 tu hapo.
Mm.
Naam.
Sawa, inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Inasema nini? Rudia tena.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ikawa wanadamu, naam, naam,
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
naam, naam,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
naam, naam. Mm,
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana.
mm, mm,
Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
mm. Sasa umeliona andiko hilo sasa?
Naam.
Andiko hilo ukilisoma wewe unakuwa unalielewa hapo.
Bado.
Yaani ugomvi wa Mungu na hao wanadamu, yaani ilikuwa ni nini mpaka anawatoa miaka?
Ndio.
Kwa sababu zamani watu walikuwa kijana mdogo tu anakaa miaka mpaka miaka 900, miaka 930 ndio anakufa, wengine miaka 300, miaka 300.
Mm. Mm.
Nani huyu Seti
Mm.
anazaliwa baba yake miaka 300, yaani unazaa mtoto na miaka 300. Wakati sasa hivi mtu akifika miaka 60 tayari muda nini, unaona maisha yake yanataradadi.
Mm.
Umeona? Sasa hapa ulikuwa una ugomvi gani kati ya Mungu na wanadamu? Ni kwamba Mungu aliwazuia hapa wanadamu wasioa wale binti za wanadamu. Masa, unaona hilo andiko yani ukilisoma sasa watu hawajui Wanefili ni wakina nani.
Mm. Nitaka kujua hilo pia.
Unaona sasa, yani wengi wanafikiri ni kakabila fulani, yani kakabila fulani, lakini Wanefili hawa sasa ukienda kabisa kihistoria, maana yake hawa walikuwa ni yani maana yake ni majini yaliyovaa miili ya wanadamu.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Unaona, ndio maana unaona Goliath anaitwa kwenye Biblia nani? Anaitwa Shetani.
Goliath.
Alimtukana Mungu wa Israeli, Yehova. Akamtukana Daudi na akamtukana mpaka Mungu wa Israeli. Sasa watu hawajui kwamba sasa hapa ukisoma vitabu, ndio maana nilikuwa nasema hivi, kitabu cha Enoki hiki
Mm.
maana yake kimeeleza sasa hapa vizuri, kimeeleza kwa nini Mungu alikasirika sana hapa, kwa sababu Mungu, kawaida ya wana wa Israeli walikuwa wanazuiliwa sana kuoa watu wa mataifa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kweli walikuwa ni wanadamu, lakini asili zao hawakuwa wanadamu. Unaona, yaani maana yake ile roho ya ndani, kwa sababu shetani aweza kujigeuza akawa kama malaika wa nuru.
Mm. Mm.
Yaani huku mwilini unamuona nuru. Ndio maana unaweza ukaona nyoka anaweza kuongea, hawezi kuongea nyoka, lakini unashangaa nini kinachoongea ndani, kuna roho. Sasa ukienda falme nyingi za Kiarabu, hili andiko ndio utalielewa. Yaani watu wengi sana wanatembea mabarabarani, hata hapa hapa Tanzania tunao ambao sasa ni majini yaliyovaa miili ya wanadamu. Ndio maana kuna siku nilikuwa nasema hata Waarabu wanaita Jenuvia, Jenuvia kwa sababu linakuwa ni mwanamke lakini mwenye umbo la, yani mwili kabisa, anakula, lakini kinachokula ni mwili, lakini asili yeye ni jini. Wapo wanapatikana hawa wanadamu. Alafu sasa ukisoma kwenye kitabu hicho cha Book of Enoch, kitu kingine sasa, yani shetani alituma wajumbe wake, wajumbe wa kufundisha maovu ulimwenguni. Kinataja kabisa malaika wa kwanza ambaye alikuwa anasimamia uovu, kuwafundisha watu watumie mizizi. Uliwahi kuwaona watu wanauza mizizi kwenye nini? Kwenye madumu.
Yeah, sawa ndio.
Yaani ukimuuliza bwana, dawa hiyo inatibu nini? Anakutibia, anakutajia magonjwa 50 mpaka mengine hayajui.
Mm.
Tena kwa haraka haraka.
Mm.
Alafu kila mtu uwe na uzito 10, uwe na uzito 30, uwe na uzito kama mimi hapa labda 90 au kwa 89, wote mnapewa dozi hii
Moja.
Sasa kwenye kitabu hicho cha Book of Enoch, baada ya haya majini kujibadilisha sasa maumbo ya wanadamu yakavaa, yakaja kwa umbo kama wanawake, hawa wana wa Israeli waanza kuitembea nayo, lakini asili sio ya kiungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kimoja cha Yohana 1 mstari wa 12 kinasema hivi, bali wote waliompokea tu Yesu amewapa kufanyika wana wa Mungu, ambao sasa ni wale wanaoliamini jina lake Yesu. Maana yake wamezaliwa rohoni, ni watoto wa rohoni. Maana yake mtu ambaye hajazaliwa rohoni, maana yake asili yake inakuwa ya wapi? Unaona baba yake ni nani? Umeona sasa? Sasa wakaanza kuyafakamia. Walipoanza kuyafakamia, ndio Mungu hapa alighafirika sana, kwa sababu mpango wa Mungu kutoka, yani kuleta mwana wa pekee kuwakomboa wanadamu, ilikuwa inatumia mwanamke. Naam. Sasa kwani Yesu alipitia wapi?
Yaani sawa, okay.
Sasa nini tena? Yaani mwanamke ndio ulikuwa mpango. Sasa je, wangekuwa hao wanadamu wanaoana na hayo mavitu, maana yake Yesu angepita wapi? Kwa sababu yale hayanaga ugonjwa, hayaugui wala yani kufa kwake linapotea, yanapoteaga tu. Sasa Mungu anakwenda kupuluni kutoka miaka 500 mpaka 120 kuyapuruni haya. Lakini sasa ukija kwenye kitabu hichi cha Book of Enoch kinaongea vizuri kwamba kumbe zaidi ya hayo shetani alituma aina ya majeshi ya kuwafundisha watu uovu. Ndio maana unaweza ukaona mtu anajua mzizi kwamba unatibu chango, si una hajasoma shule huyo, hana maarifa ya elimu, lakini lazima apandishe roho. Hiyo roho yenyewe kazi yake ni kutibu kupitia nini? Uaguzi wa mizizi. Ndiyo maana kibuku hii kitabu cha Book of Enoch unaona huyu Samiaza ni roho iliyokuwa imetumwa kuwafundisha wanadamu wamuasi Mungu, asimwamini kabisa huyo Samiaza. Hilo jini inaitwa Samiaza. Hilo sasa lilikuwa inawafundisha watu kujua tiba tu za uganga. Ndio maana unaweza ukaona watu wanatembea na madumu, hajasoma hata shule, KCMC hajaenda, lakini elimu hii amepewa nini? Na mizimu. Sasa hicho kitabu cha Book of Enoch kinamtaja kabisa Samiaza, yeye ni specialist kuwafundisha watu wamuasi Mungu asimwamini, ila waamini mashetani yatakawafundisha tiba za mizimu.